Tumejifunza leo zaidi ni kwamba suala la ushirikiano wa kimataifa, hizi regional blocks ndizo zinazotusaidia sana sana katika kuliweza kujitatua changamoto hii ama kuiendea na kuweza kushughulika na wahamiaji nao katika nchi zetu kwa ufanisi zaidi. Kama ambavyo lecturer ameweza kutupitisha leo, suala la uhamiaji ni kitu ambacho mtambuka na ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika. Tunazaliwa, tunatembea, tuna move. Kwa hiyo hilo kitu kipo, lakini ni namna gani tutaijengea hizo policy. Kwa hiyo na policy yani moja kwa moja zinajikita kulingana na uongozi uliokuwepo kwenye madaraka. Na ndio maana hata tukireflect katika nchi yetu unakuta hata hizi sheria zetu za uhamiaji zinabadilika time to time kulingana na management ama leadership iliyokuwepo ama challenges ambazo tunazifesi kwa kipindi kile. Kwa hiyo suala la border patrol ama na border management linahitaji zaidi vitu mbalimbali ikiwemo technology, lakini kuna kitu ambacho tumejifunza leo, wanapokuja katika nchi kuna factors, kuna pull factors na push factors ambazo zimemfanya aje pale. Kwa hiyo cha kufanya hapo sisi kama Watanzania kwa pamoja tushirikiane na idara yetu hii ya uhamiaji kupeana taarifa za wageni tunaowaona katika maeneo yetu, ili sisi kama wataalamu tutajua mgeni huyu anahitaji huduma ipi ya uhamiaji ili aweze kuendelea kuishi nchini kwetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeziweka.
And specifically, my session was a talk about the challenges faced at U.S.-Mexico border, borders in general. So we talked about the current flow and crisis at the U.S.-Mexico border and its implications both within the United States and its impacts on foreign relations, international cooperation, law enforcement, and intelligence.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.